Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka chaneli yetu upendo kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch au kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bwana, pia ninaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Yanga. Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria mara 27 wakienda kulitafuta kombe la 28. Yanga ni kweli msimu huu wameweza kuzamilia kuweza kulichukua kombe hilo, ukiweza kushuhudia kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara wapo juu ya kilele, huku akiweza kumwacha mpinzani wake takriban alama 11 ambazo anamuacha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ambaye anashika nafasi ya pili. Hii inadhihirisha Yanga kweli safari hii mambo yapo vizuri kwenye kikosi chao ambacho wanakiaminia chini ya kocha mkuu. Hapa nazungumzia Nasreddine Nabi ambaye ameendelea kuweza kukitia makali kadri muda unavyozidi kwenda. Ukiachana hivyo, Yanga sasa hivi pia bado wapo kwenye kombe lingine, kombe la FA, na wenyewe wanakuambia kwamba wanalitaka kombe hilo. Sasa unafahamu sasa hivi ligi kuu Tanzania bara imeweza kusimama kwa muda kupisha michuano ama nazungumzia mechi ya kirafiki kati ya Tanzania zidi hapa nazungumzia michezo ya kirafiki ambao mwingine unapigwa leo hii. Hapa nazungumzia mchezo kati ya Tanzania dhidi ya Sudan. Sasa ukiachana hivyo, kuna mechi ambayo Yanga wameweza kuiandaa, mechi ya kirafiki kwa ajili ya kuweza kuwaweka vijana wao fiti. Hapa nazungumzia wachezaji Yanga hahitaji kupoa. Unaambiwa Jumatano ya wiki hii ya tarehe 30 watakuwa na mchezo kwenye uwanja wa Azam Complex pale Chamazi. Watacheza zidi hapa nazungumzia Mafunzo FC kuanzia saa 1 usiku. Kwa hiyo kocha mkuu wa klabu ya Yanga hapa nazungumzia Nasreddine Nabi ameweza kutangaza kikosi chake ambacho kitaicheza ama kitaanza kwenye mchezo huo. Mtu wa kwanza kabisa ambaye atahusika katika mchezo huo hapa nazungumzia golikipa namba 3 Eliki Johora. Eliki Johora atashikilia nafasi ya Djigui Diarra, pia atashikilia nafasi ya hapa nazungumzia bwana Abu Twalibu Msheli ambaye wote wapo sasa hivi. Hapa nazungumzia Diarra yuko zake ameenda kwenye kikosi chake cha Mali. Pia unapozungumzia Abu Twalibu Msheli yupo kwenye kikosi chake cha timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo Eliki Johora atashikilia mikoba hiyo kuweza kudaka kwenye mchezo. Uliweza kuona ubora wake kwenye mchezo wa Mapinduzi Cup kule ndo aliweza kuonesha kidogo mambo yakawa ni mengi baada ya kuweza kupoteza penati. Tutegemee kuona nini atakifanya katika nafasi hii ambayo atapewa na kocha Nabi. Huku beki namba 2 unazungumzia Juma Shaban, unafahamu ubora wake, moja kati ya watu makini kabisa ndani ya kikosi cha Yanga. Sasa hivi amekuwa ni beki ambaye anaweza kutengeneza mashambulizi na kuweza kurudi. Huku mwingine ambaye ameweza kurejea kwenye kikosi ni beki namba 3, nazungumzia Shomari Kibwana, baada ya kuweza kupona majeraha yake kwa muda mrefu ambao alikuwa amekaa nje, rasmi Kurejea kwenye mchezo huu. Pia unazungumzia beki namba 4 anasimama Yasini Mustafa. Yasini Mustafa anachukua leo kama beki namba 4, huku beki namba 5 unazungumzia Ninja. Ninja anakaa leo hii kama beki namba 5, huku namba 6 yupo Yannick Bangala. Yannick Bangala unafahamu ubora wake. Wakati mwingine Nabi anakuambia kwamba ajui Yannick Bangala anacheza namba gani, kwa sababu kila namba anayomweka anakuwa anaweza kufiti. Huku unazungumzia namba 7. Namba 7 ameweza kushikilia Chico Ushindi, unafahamu ubora wake, na yeye sasa hivi unaambiwa kwamba ameweza kupona ugonjwa wake wa malaria, kwa hiyo sasa hivi yuko fiti. Huku namba 8 unazungumzia Balama Mapinduzi Kipenseli, naye ameweza kupewa nafasi kwenye mchezo huu. Huku namba 9 yupo Makambo. Makambo nafahamu ubora wake. Huku namba 10 yupo Saido Ntibazonkiza, naye ameweza kupona majeraha yake. Huku namba 11 yupo Dickson Ambundo. Unaweza kuona utofauti wa kikosi ni kwa sababu nyota wengine wapo kwenye kikosi kwa sababu wameweza kuitwa kwenye timu zao za taifa, ila Mayele ameweza kuanzia bench, yupo upande wa sabu. Utaweza kumuona mwalimu akimpa nafasi kuweza kuingia. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.